Hiyo.
Mjinga nini? Wewe
Aya, endelea jamani. Okay, nani mvivu? Yaani ile hakuna kupinga, hakuna kupinga jamani. Huyu ni mvivu 100%.
wewe.
100%. Hata ukimwita dadangu hapa, useme kati ya Eliza na Esther nani mvivu? Hichi kitoto kivivu.
Ah ah. Mimi sio mvivu.
Hichi kitoto kivivu.
Ah ah. Mimi sio mvivu.
Eh. Ah ah.
Mtu mvivu yukoje?
Mm-mm.
Hebu niambie.
Mm-mm. Yaani huu mjadala ukitaka umalizike vizuri, aitwe Dajuli hapa katikati afu aseme nani mvivu?
Yukoje? Yuko sawa. Sawa. Mvivu yukoje?
Mvivu hupendi kufanya kazi.
Kazi gani? Mbona mimi kazi nafanya?
Yaani wewe ni kivivu.
Mbona yani kazi gani? Mbona mimi kazi nafanya?
Kazi gani unafanya?
Hmm?
Kazi unasema kufanya vyombo usiku, sema kwamba tutaosha kesho.
Kazi gani ambazo mimi sipendi kufanya?
Ana tabia moja, anaambia kwamba Esther, Esther, vyombo viache, tutaviosha baadaye hivyo. Sio unaelewa? Alafu akiona nimeenda kuosha, anatokea, nilikwambia usivioshe, endelea sasa kuviosha na mtu sijui. Kwa huyu ni mvivu.
Hamna bwana.
Alafu yes. Yaani huyu ni mvivu.
Sio kweli.
Yaani hakuna kukataa. Yaani hapo ndio maana nasema hivi, hapa cha kufanya.
Mbona nafanya kazi? Ni kazi gani? Labda kulala. Kulala napenda.
Kulala unapenda eh?
Sikatai.
Eh.
Lakini kwenye uvivu hapo sipo.
Pia ni mvivu.
Mbona kazi nafanya?
Labda ukiolewa unaweza usiwe mvivu kwa mume wako, kwa sababu hapa sasa hivi unaona, kwa sababu mimi nipo, Dajuli yupo, tutafanya kazi.
Mvivu wa nini?
Wewe ni chivivu.
Mbona asubiri? Kwani mimi nikishindaga kazi nafanya sifanyi?
Unaweza kwamba mvivu.
Anayekwambiaga amka asubuhi, subiri.
Unakuwa mvivu kwa sababu kipindi kile
Anakwambiaga amka asubuhi, amka asubuhi ndio kitanda nani?
nani akataka kitanda?
Saa mbili, saa mbili. Unaambiaga wewe mjinga ni mbona muda bado unataka kutandika kitanda?
Ah, hiyo mida kuamka saa 2 kufanya usafi ni mida ukishafunga, umefunga chuo kile kipindi cha mwanzoni mwanzoni kile. Eh, alafu sasa akishafunga chuo kipindi cha mwanzoni mwanzoni atakuamsha mfanye usafi asubuhi asubuhi. Mnafanya vizuri. Ipite wiki, hata msiende wiki mbili, hata mwezi isiende. Wiki ya pili akiona unaamka asubuhi kufanya usafi, anakwambia we nawe sisi tutafanya baadaye. Kwa hiyo yani Esther ni mvivu.
Amna.
Sasa hivi kidogo amepunguza uvivu kwa sababu uko na sisi. Lakini kipindi kudeki, usifanye hichi, usifanye kila kitu tunachia mimi. Tulikuwa hatuna house girl wala nini.
Wapi?
Wa makwapi?
Tufanye hapa leo, tufanye hapa. Afu ananiambia mimi mvivu.
Ah, mvivu kaongea leo jamani. Hebu msimsikize huyu mtoto, nimesema ni mvivu. Ataka kuja kufanya conclusion hapa.
Mimi sio mvivu. Kazi nafanya vizuri.
Wanamuita yoyo. Kucheka kidogo katika kuingia. Ah, leo, where are you Jojo? Okay, let's go guys. Nani anapenda kupika? Hakuna hata mmoja.
Hakuna hata mmoja. Lakini mimi kupika napenda kidogo.
Yaani hapo hakuna.
Mimi kupika napenda kidogo.
Tate, hakuna anayependa kupika. Guys, mimi napenda kupika of course.
Huyu anapenda kupika askirimu.
Askilimu napenda sana kupika. Na napenda sana kujifunza. Yaani mimi ni mtu ambaye napenda sana kujifunza.
Ya hata mimi pia.
Yeah.
Na kupika pia najua.
Ah.
Na vyakula vyangu ambavyo nikivipika inakuwa na kupika najua.
Kupika hujui. Hamna mtu anajua kupika. Usiogope watu.
Wote.
Kupika hujui.
Napika vizuri.
Kupika hajui jamani. Haya.
Napika mpaka unachanganya.
Nani anapenda shule? Huyu anapenda shule jamani.
Wote.
Usiwadanganye watazamaji. Mimi shule sipendi. To be honest.
Sasa hiyo unasema wewe.
Sio nasema mimi.
Nisije nikakusemea mimi ukasema wao unasema mimi kilaza.
Sema, hata sema ndio tunasema tuko honest. Mimi ni kilaza kweli.
Wewe sio kilaza.
Eh. Mimi ni chilaza. Yaani mimi ni chilaza. Tena chilaza so kilaza kilaza kweli. So kilaza kidogo. Mimi sipendi shule. Haya. Nani anapenda urembo?
Anapenda urembo. Huyu hapa. Mimi urembo. Mimi nani ambaye anapenda urembo?
Ndio nawaza mwenyewe hapa.
Hehe, utofauti uko hivi. Mimi kwenye kuvaa sijui nitoke naenda gengeni nivae suruali.
Wewe ni mchafu nyoko wewe. Wewe ni mchafu.
Hapana.
Ha!
Katika majitu ambayo yaani hili ni mojawapo ya jitu ambalo mimi kiukweli sitaki kuwa muongo.
Anatoka anaenda gengeni amepiga kanga yake kweli.
Sipendagi kujibana kabisa when it comes to my body. Sipendi kujibana kabisa. Kwa sababu sasa najibana ya nini? Si unanielewa? Eti natoka hapa naenda dukani. Tena dukani yenyewe naweza nikachukua boda boda ama nikaondoka tu na naniliu na usafiri.
Na gari.
Eti nivae suruali, nichane nywele, Si unanielewa? Nivae saa.
Sasa unajua mume wako utakutana naye wapi?
Hell no. Kokote pale. Kwanza akinikuta niko natural ndo itapendeza zaidi.
Itapendeza zaidi vipi?
Kama
Yaani utoke na mikanga kanga yako afu uende dukani useme uko nacho.
fureshi, fureshi.
Alo kwambia mwanaume hapana mwanamke mchafu nani?
Yaani fureshi.
You have to look smart every time.
Fureshi. Hapana, hapana.
Yaani every time.
Una look smart na hujaoga?
Asubuhi.
Eh?
Unazungumzia asubuhi. Asubuhi lazima uoge.
Wewe huyo?
Eh.
Inategemea huyu baada ya kufanya kazi nyingi ndo unaoga.
Asubuhi. Of course. Yaani nikiona tu, yaani mwili wangu ukishanipa ile dalili kwamba Eliza, you have to go to take a shower. Tunaenda kuoga. Lakini mwili wangu haujanipa nani yoyote. Ah, mbona tunasonga? Bado mdundo.
Kwa hiyo ndo hivyo, yani siwezi kujibana. Lakini sasa kwenye urembo, nafikiri huyu atakuwa mrembo zaidi kwa sababu huyu ana uwezo wa kutoka kwenda Kariakoo akaona kitu kizuri cha urembo urembo akanunua. Mimi hata mimi napita kila siku Mwenge. Kila siku nakutana vitu vizuri lakini
Ununui.
out of my budget.
Out of your budget, eh?
Naweza nikawa na hela lakini nikasema sinunui kwa sababu it was not au it is not my plan to buy. Kwa nini ninunue?
No, okay.
So siwezi kununua mpaka kiwe kwenye plani yangu, lakini dada atanunua heleni, atanunua cheni, atanunua kiblauzi kimoja, ananunua hela kubwa, nashangaa namuuliza hela umenunua shilingi ngapi?
Sawa sawa. Anaweza. Yeah. Cheni, tanua pete, tanua kiblausi.
Tumejitumiaje?
Eh, imeisha.
Hela imeisha, namuuliza imeishaje ishaje?